Hizi ni kati ya stori ambazo zinanifurahisha sana, huwa zinanifundisha kitu kikubwa sana. Kuna mfalme alipata habari kwamba kuna bwana mmoja Juha alimwendea mfalme akamwambia, bwana, kuna shida sana hapa kwenye kijiji chako eh? Wanaume wanaogopa sana wake zao, wanaogopa mno eh. Akasema kweli, siamini mimi kwa watu wangu ninavyoamini, majasiri, tumepigana vita kuikomboa kijiji chetu na mji wetu. Kuna mtu ambaye kweli hana yuko dhaifu kiasi hicho, yani muoga kiasi hicho? Akaambia ndio. Akaambia wewe pitia tu sheria afu mimi nitakwambia. Wewe pitia tu sheria kwamba mimi nikimgundua mtu, mimi nina mbinu zangu za kuwagundua, nikipita nikigundua kwamba kuna mtu ni muoga sana atatozwa punda mmoja. Mfalme akapitisha ile sheria ikapita, na kweli huyu bwana baada ya muda fulani akamuita mfalme, naomba mfalme uje uone. Mfalme kwenda nyumbani kwa huyu bwana akakuta kuna msururu wa punda wengi sana. Akasema kweli? Akasema ndio, si unaona punda wote hawa faini za watu. Akasema dada, siamini. Basi akasema mimi nataka niwafahamu hao wanaume, alafu utapewa adhabu, utapewa adhabu. Mimi nimetengeneza watu majasiri. Kamwambia kweli itakuwa ni vizuri, lakini mfalme, wakati napita kwenye pitapita yangu nikakutana na binti moja mzuri sana, yani mrembo, na huyu anaweza kukufaa. Basi aliposema vile tu mfalme akamwambia shh, asije akasikia mke wangu. Jamaa akacheka sana, akamwambia basi mfalme, naomba punda mmoja, maanake na wewe unaogopa. Wakacheka. Hii inanifundisha kitu kwamba kuna wakati tunaona mapungufu ya wenzetu sana kuliko ya kwetu, tunaona, lakini kumbe na sisi ni wale wale tu. Kwa hiyo usio mwepesi sana kuhukumu wakati na wewe ni wale wale tu. Kumbe na wewe ni wale wale. Kanyagatwende.